Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 31. Tuangalie ule mstari wa 23. Kama umefika useme amina. Na wakaribisha na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, na sisi tulioko hapa katika viwanja vya Furahisha katika jiji hili la Mwanza nchini Tanzania. Biblia inasema ule mstari wa 23 na 24, Zaburi ya 31, nasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake, manake mlio watakatifu wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlinda atendaye kiburi malipo tele. Tarudia, mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu. Sema Bwana huwahifadhi waaminifu. Haleluya. Alafu anaendelea kwa kusema humlipa atendaye kiburi malipo tele. Mstari wa 24 anasema iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Kama unaandika, andika uaminifu, kumpenda Mungu na kuwa mwaminifu. Anasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio wataua. Utaua ni nini? Taua ni utakatifu. Mtaua ni mchaji wa Mungu, ni mcha Mungu. Amina. Bwana huwahifadhi waaminifu. Bwana huwahifadhi waaminifu. Alafu anasema humlipa atendaye kiburi malipo tele. Alafu 24 anasema iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Sasa mstari wa 24 inaonyesha kidogo uvumilivu wa mtu ambaye anapita kwenye changamoto. Ni sawa? Anaposema iweni hodari, mpige moyo konde, maana yake kuna jambo liko mbele, na Mungu anaambia uwe hodari. Haijalishi unapita wapi, uwe hodari. Piga moyo konde. Manake usivunjike moyo, kwa lugha nyingine. Usiogope, kwa lugha nyingine. Alafu nani ambaye anaambiwa usiogope, piga moyo konde? Ni yule ambaye Mungu anamwambia ninyi mnaomngoja Bwana. Maana yake kuna jambo linakukabili lakini bado hujapata majibu yake. Mungu anakuambia piga moyo konde, ninalielewa jambo hilo, usiogope, nitalishughulikia. Maana Mungu huwahifadhi watu waaminifu. Unaweza leo hii ukaonekana kama kituko kwa sababu ya shida ulionayo, kwa sababu ya changamoto unayopitia. Mtu ukiwa na shida, kila mtu akisimama mbele yako unaona unapwaya. Lakini mtu akitolewa kwenye shida, ndipo ule utu wa kibinadamu, heshima ya kibinadamu inapoonekana. Kwa maana mengine Mungu anatuambia dumu kuwa mwaminifu, mtegemee Mungu, usivunjike moyo. Nani anasema nini juu yako? Maneno haya watu wengi kusemwa yapo tangu wewe hujazaliwa ukiwa mtoto, baada ya kuzaliwa ukiwa mtoto, maneno yalikuwepo. Wazazi wetu walipokuwa naye vijana wadogo, maneno yalikuwepo. Kwa hiyo wewe unayesemwa hujaanzwa leo. Walikuwepo wengi waliosemwa hata kwenye Biblia. Hata Yesu Kristo alisemwa, amwambia anatoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Alisemwa vizuri au ni vibaya? Sasa wewe leo unasemwa kidogo, unainuka unataka kisasi. Biblia inasema kisasi si juu yako, kisasi ni juu ya Bwana.
Kwa hiyo Mungu anataka uvumilie kidogo, usikilize hata ujumbe wa leo. Ukisikia naam, mimi ndiye mwenyewe Mungu, niko tayari, haijalishi wamenifinyilia kiasi gani, saa hii itakuwa ni ukombozi kwako, na maadui watashushwa chini, watapewa stahili zao. Maadui zako, ukielewa sheria ya Mungu, ndipo Mungu anawaona kama wenye kiburi, atawapa stahili zao. Lakini wewe usipoelewa sheria ya Mungu, Mungu anakuwa ngumu kuwapa wenye viburi wanaokuonea stahili zao. Na saa ingine mtu anauliza swali, kama Mungu anajua mimi na shida, kama Mungu anajua maadui wako, kwa nini asiwamalize? Akiwamaliza itajulikana kwamba amekutetea. Mungu anachotaka moja, si tu kukimbizana kuwamaliza maadui. Mungu anataka moja, wewe umjue namna anavyotaka utembee na yeye. Ukishajua sheria yake na wewe ukawa mwaminifu kwake, hata kama wanakung'ong'a, hata kama wanakusema mabaya, nataka nikwambie kuna saa kikombe kile kikijaa, ndipo Mungu anashuka kwenda kuwahukumu, na anapowahukumu saa hiyo anakupandisha wewe chati, anakupeleka kiwango cha juu, alafu wao anawashusha chini, alafu wewe unapokuwa juu unawaangalia ukiwa chini, alafu ukiwa hapo wanaposema sasa tusaidie, waambie yuko Mungu aliye hai anayeweza kuwashusha wenye viburi chini.